Hello, hello watu wangu, hope mko poa, pia mimi niko poa guys. And thank you so much for subscribing to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi guys. And guys, leo niko hapa tunaenda moja kwa moja tukiulizana maswali na sijui kama nyinyi mtaweza kunijibu lile swali ambalo nataka kuwauliza guys, sababu mambo ingine tunaweza kuwa tunafikiria ni kawaida, lakini ikuwe si kawaida. Tunaweza kuwa tunafikiria ni venye mtu ni mkatili, ni venye mtu ni mbaya, lakini mtu si mbaya. Lakini acha tukae chini kwa hii meza yetu tuweze kujua ni nini kinaendelea guys, sababu hii mimi sijui ni umalaya, sijui ni spirit gani, but kwanza tunafaa kujiuliza maswali pia sisi, sababu tunajua katika maisha ya huyu mtu imepitia watu wengi, watu tofauti. Guys, anajua watu wengi wanauliza naongelelea nani, lakini niko hapa nikiongelelea mzee ambaye anaitwa babake Kafue. Guys, kulingana na venye tumekuja kujua huyu mzee, hatukuwa tunamjua, tulimjua through Mwikali, na wakati tulimjua through Mwikali ama Margaret, sijui kama anaitwa Margaret Mwikali, mimi sijui. Na venye tulimjua hatukuwa tunafikiria ni mzee mwenye anaweza kuwa na hizi tabia, sababu guys, tukikumbuka huyu mzee tulimpata na Mwikali ambaye ni Margaret, ambayo kunasemekana kuwa mama Kafue ndiye alikuwa amemkumbaliza kuingia pale, na tumesikia pia Kafue akisema yes, walikuwa wanamjua. And after that, after waliachana, huyu mzee tukampata na huyu demu mwingine ambaye anaitwa Lois. And for now sijui Lois ako wapi, sababu tulikuwa tunafikiria ni yeye atakutwa kwa nyumba, lakini sio yeye amekutwa. Lakini kitu weird ni wakati Kafue alikuja kuingia na mamake kwa nyumba, tuliona huyu mzee akimzuilia pale kwa mlango, yenye ilikuwa inaonyeshana direct, yes, kuna mtu kwa nyumba, sio hivyo bure, kuna mtu kwa nyumba. Na after that tuliona Kafue aking'ang'ana mpaka wakaweza kuingia with the help of Wambui. Wambui, by the way, congratulations, you are making it, you are trying to your level best. And so guys, after huyu mzee kupatwa na Lois, sahii kumepatikana wasichana wengine wawili, na hawa wasichana aka kamoja ambaye ni sikumbuki jina, Alice, okay, sorry, Alice. Alice venye ameshikwa, Alice inaonyeshana vizuri sana, hakuna kitu ambacho alikuwa anajua kuhusu hiyo nyumba. Ye alikuwa tu amekaa pale akijua ako kwa babu ya Grace. That why tuliona anasema that wakati tu alisikia that the commotion, ye alisikia uoga na akauliza Grace ni nini kinaendelea, na pale Grace akaanza kumfuruga, na that why ama ndio ilisababisha Alice aweze kutoka aende akajifiche kwa closet eh. Na guys, tukiangalia maisha ya huyu msichana because hapa sasa tutaangalia in both sides ama in three dimensions, sababu this is three ama ni watu watatu. Na Alice tukiangalia maisha yake, anasema yeye ni adopted daughter ama ni adopted kid kwa ile familia yenye yako. Anasema hajawahi patana na wazazi wake, ajui wazazi wake, lakini pia anasema kwa ile familia yenye ilimuadopt ama mahali anakaa anateseka sana, sababu tukienda to the sanitization of the phone tumekuta hadi kuna mtu mwingine anaomba chakula akimwambia kuwa asaidiwe na chakula hajaweza kukula guys. And kitu kama hiyo unasikia ndiye anasema yeye hajawahi soma, amefika class 5, na tukimwangalia tunaona ni kama ni msichana amejiweka vizuri from Kisii land. Sijui ni nini inaendelea na Wakisii, ama anaweza kuwa pia aliimbiwa na hakuna mtu mwenye anajua. Wale waishi kumwambia ni adopted, lakini ni kuimbiwa, aliimbiwa sababu akuwa aliimbiwa na mtu akauziwa hawa, kama vyenye Dolo alikuwa anaimba watoto anauzia wale wengine. Labda the same case happened to huyu Alice, sababu Alice anasema ajui wazazi wake, si ndio guys? Ajui wazazi wake, but let me tell you guys, tulisema in every mission Senior Dave akianza inakuanga na mtu inaenda kusaidia. That what we said. Labda hii issue ya Baba Kafue imefanyika hivyo ndivyo huyu msichana aweze kusaidika, na pia huyu msichana amesaidia kujua kuna msichana mwingine ako kule kitchen ambaye alikuwa amejifungia. Na sasa tunaulizana hii story ya Baba Kafue, mimi naona ni kama Baba Kafue aidha ikuwe ni umalaya iko ndani yake Ikuwe ni spirit fulani iko ndani yake yenye tujui ni yeye tu ama imetoka kwa familia. Lakini kama ingekuwa ndani yake, I think wangekuwa wamesumbuana sana na huyu mama. Ama ikuwe tukisikiza huyu kijana yake anasema that babake amekaa out of home for 17 years. Ama ikuwe akiwa kule alikuwa anafanya tu hii kazi ya kuleta tusichana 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 tusichana, lakini sasa juu ameshapewa retirement ama ameshafutwa, sababu Kafue amesema alifutwa kazi sababu ya pombe, si ndio guys? Ama ikuwe sasa kule hiyo ndio ile kazi yenye alikuwa anafanya, lakini sasa sababu amerudi kwa nyumba ana otherwise, sasa ndio maana analeta wasichana huku kwa hii nyumba. Lakini vibaya sana akifanya umalaya yake na chenye anafanya, sidhani ni vizuri kuleta wasichana kwa nyumba ya bibi yake. Lakini chenye kinanifurahisha ni Kafue anasema mali yote ya babake imeandikwa na jina la mamake. Hiyo tu ndio ile kitu at least inanipea moyo pale kidogo. Na huyu mwenye Grace hapa anaitana tu ni babu yangu, anarudi anasema yes, this is my type. How can he be your type na bado ni babu yako? Unaona mahali huyu msichana anashikiwa. Mara ya kwanza alisema ni babu, sijui mama nini nini, akaeleza hivyo. Lakini after tumeendaenda anasema this is my type. This is the type I like. That means ni bebu wake. Si ndio guys? And so mambo inaendelea tu kuchemka, mambo inaendelea tu kujitoa. Sasa labda huyu mzee ameangalia akaona atafukuza huyu bibi yake ndio akuwa analeta tusichana. Kitu ingine guys, inaweza kuwa Margaret ameshajua otherwise, akuwe ameendea huyu mzee akamrushia spirit ya kuwa utakuwa unaroteti na wasichana kila siku. Anaweza kuwa amejua otherwise, akamwendea akakanyanga kubwa kubwa, akasema huyu na yeye nitamuharibu. Ndio no, watu wamejawa na wivu, watu wamejawa na ubaya. So hii mambo ya Baba Kafue hatuelewi. Inaweza kuwa ni umalaya iko ndani yake, inaweza kuwa ni kitu imeanza kwao ameinherit, inaweza kuwa kuna kitu nani Margaret amejua akamfanya vibaya, ndio asiwahi kaa na huyu bibi yake. So hapa mambo ni matatu, either umalaya, either ni kitu imeanza kwao ya hiyo umalaya akainherit, ama kuharibiwa na Margaret. Sababu tulimpata na Lois, sahii ako na Grace. Na huyu msichana mkumbuke pale mwanzo amesema wakati walifika yeye alitumwa mkate, na after amerudi amekuta wakishikana, na hapo ndipo shida ilianza, wakaanza kumtusi, wakaanza kumpigia kelele. So walikuwa wanamtuma mkate wakifikiria ataenda huko akaakae, wakute wameshafanya mambo yao. Yani alikuwa anadanganyiliwa kama katoto kandogo, ati wewe endea sweet kwa duka. Eh? Guys, ni kunoma. Huyu mzee sijui ni kinyangalika ya aina gani. Lakini Kafue amepray the Lord, amepray hiyo Lord vizuri sana. Amejikakamua kama mwanaume, amepigania mamake, amesimama na mamake. So guys, I'm so happy for Kafue and I'm also so happy for Senior Dave. Senior Dave wakati amepigiwa na nani na Wambo akuje aokoe huyu Dave, amefika pale haraka sana. Na kufika pale ameapply maturity, anataka kusikiza the both sides. Hapo amecheza vizuri sana. So Senior Dave and your team, you are doing a very good work. Tunakupenda sana, tunapenda chenye unafanya. Tumependa vyenye umeweza kurespond kwa Wambui haraka sana. Sababu kama ungechelewa kidogo, labda kungeenda kitu ingine, huyu msichana labda hangeweza kusaidika hivyo haraka. Sababu naye amesema that alikuwa anaanguka hata pale kitambo, lakini akaambiwa na daktari aache stress. But for me I think huyu msichana alianza kuanguka sababu ya stress za kwenye anakaa, sababu alisema anateswa sana. Hiyo inaweza sababisha mtu kukua tu anaanguka. So huyu msichana akicontrol stress zake, hiyo ni kitu inawezaisha. Hiyo sidhani ni ugonjwa. Una control tu stress zako. Hii ni kama tu venye unafikirianga sana, unakuta umepatwa na pressure ama umepitia mambo mingi sana, Unajikuta umepatwa na ugonjwa fulani, and once you control those things, unakuta ile ugonjwa inafanya nini? Inaisha. But we hope huyu msichana atasaidika. We hope Mama Kafue atapata justice yake guys, sababu ni kubad, ni kumbaya, ni kumoto. Hapa Kafue amecheza kiyeye, amecheza kiyeye, and congratulations, congratulations hata kwa Wambo mwenye alifikiria haraka haraka akuite. Tumependa hivyo na mzidi kupigania huyu mama na huyu mwanaume asiachiliwe, asiachiliwe ati atahangaisha huyu mama. Ni atoke aende akarenti na huko nje akaletange tusichana na huko, ama tena akuwe ni mgonjwa ni vyenye anasambaza, hatujui. We don't know, hatujui guys. Thank you so much for tuning in to my videos. Nawapenda sana tena zaidi. Let us meet to the next videos. Bye.